Heat, I got a fire up in my sleeves. Step in the scene, join it goodbye, know what I mean?
Kupitia interview aliyoifanya Diamond Platnumz akiwa na promote EP yake ya 4, Diamond Platnumz ameweza kuongea mambo mengi sana. Ameweza kuongea beef yake na Alikiba, ameweza kuongea beef yake na Harmonize, na bado pia ameweza kuongea kuhusu Rayvanny kutoka ama kujitoa katika lebo ya WCB. Sasa watu wote wanafahamu kwamba Rayvanny yupo na record label yake Next Level Music na ameweza kumsign msanii mmoja Mac Voice. So watu wengi walikuwa wanasema kwamba sasa hivi bana Rayvanny ameweza kumove on na ameweza kuanzisha record label yake, so ina uzoefu ama ni kawaida kwamba jamaa akawa ame left ama ametoka katika record label ya WCB, of which sasa Diamond Platnumz kupitia interview aliyoifanya Wasafi Media bana aliweza kukanusha ile story, au sio? Diamond Platnumz amesema kwamba Rayvanny kwa sasa hivi ni msanii mkubwa sana na Rayvanny ni msanii ambaye kwa sasa hivi anafaa kujibrand ama ni msanii ambaye anajibrand kwa ukubwa zaidi. Diamond Platnumz pia aliweza kusema kwamba sababu za Rayvanny kukosa katika listening party ya launching this album yake ama this EP ni kwamba Rayvanny yupo nchini France na yupo ana shoot videos na wasanii wakubwa sana. Ameonekana na Gims na bado yupo na Maluma wanapiga show wakipromote ile ngoma ambayo wameifanya collaboration moja ya Mama Tetema. So Rayvanny kwa sasa hivi bana imesemekana kwamba ni msanii mkubwa sana ambao anajaribu kupush music from East Africa to the next level, au sio? Aliweza kusema pia kwamba album aliyotoa Harmonize bana haikuweza kufanikiwa, au sio? Yaani aliweza kulinganisha album yake Harmonize na album ya Alikiba na kusema kwamba album ya Alikiba ina afadhali sana kwa sababu imekubalika na watu, lakini Harmonize alipotoa High School aliweza kuachana na ile album, hata kuweza kuipromote, he just left it there na akaenda akafuata shughuli zingine za kutoa ngoma zingine. Yaani alimuadvise kwamba when you release music bro, when you release an album you supposed to promote it. Yani ukiachilia bana album unafaa uipatie muda pia igrow uweze kuipromote, si eti unaachilia album alafu unakimbia unaachana nayo unaenda kutoa vitu vingine, au sio? So it was just an advice to Harmonize. So unaweza ona vile bana Diamond Platnumz pia apart from just kumadvise bana ni kama amemdisi kwa sababu amesema bana albamu yake haikufanya chochote, haikufanikiwa, au sio? Apart from all that bana, Diamond Platnumz aliweza kushow respect kwa Alikiba. Aliweza kusema kwamba anamrespect sana Alikiba na anampa heshima yake kwamba Alikiba amekuwa mvumilivu sana katika hii game. Alikiba ameweza kumaintain for a very long time, yani amekuwa katika industry kwa muda mrefu sana, yani anampatia heshima kwa sababu si rahisi, si rahisi. It's not easy kwamba msanii anaweza survive hii industry for that long, au sio? So ameshow respect kwa Alikiba na kusema kwamba anamkubali sana. So yote juu ya yote bana ni kwamba Rayvanny is still a WCB family member na Rayvanny bana haezi katoka WCB kwa sasa hivi. It's been a long journey, he's still fighting, bado anapambana, bado anapambana sana kwa sababu Diamond Platnumz bana alisema kama Rayvanny angekuwa ni msanii ambao angetaka kutoka WCB angetoka kitambo sana, kwa sababu ukizingatia kwamba Rayvanny is the only East African artist, the second East African artist to have a BET award after Eddie Kenzo. So unaweza ona kwamba pia kuna award ambao Rayvanny ameshinda ambao Diamond Platnumz bana hajawahi shinda, au sio? So kama ingekuwa ni mambo na madharau bana, Rayvanny angekuwa shatoka WCB long time ago, lakini bana amevumilia, he is still doing his thing and he's still hustling for this music, au sio? You already know it's your boy FREDOBakari, always telling you Swahili Africa, Swahili Nation, Swahili Vibe. Click the button and let's vibe, au sio? Usikose kusubscribe, like the video, drop the comment and see you on the next video, au sio?